Bingwa watetezi wa Ligi Kuu Bara Yanga, wakati kikosi hicho kikijiandaa na mchezo wa ligi hiyo utakaochezwa kesho Jumatano Februari 5 ya mwaka 2025 dhidi ya Ken Gold utakaochezwa uwanja wa KMC Complex uliopo Mwenge jijini Dar es Salaam. Unavyosoma taarifa hii ni kwamba kocha wa Yanga Sead Ramovic ameshamalizana na klabu ya Yanga na sasa ametimka rasmi ndani ya klabu hiyo. Kuondoka kwa Ramovic kunaelezwa ni baada ya kocha huyo kupata dili la maana kutoka kwa Waarabu wa Algeria. Waarabu hao si wengine bali ni CR Belouizdad ndio iliyomng'oa Ramovic ndani ya Yanga baada ya kumpa dili la maana kwenda kuchukua nafasi ya kocha Abdelkader Amrani aliyeachana na timu hiyo Januari 25 mwaka huu. Kabla ya Ramovic hajatua CR Belouizdad, timu hiyo kwa sasa inanolewa na Samir Hou akiwa kaimu kocha mkuu. Ramovic amemalizana na Yanga na amefikisha siku 80 ndani ya klabu hiyo tangu apewe kibarua hicho Novemba 15 ya mwaka 2024 akichukua nafasi ya Mwargentina Miguel Gamondi. Ishu ipo hivi, kikosi cha Yanga kilikuwa mazoezini leo jioni kujiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Ken Gold utakaochezwa kesho uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam, ambapo Ramovic aliwashtua wachezaji akiwaaga rasmi kwamba baada ya mchezo huo hataendelea kuwa kocha wa timu hiyo, hatua ambayo iliwachanganya wengi. Katika ujumbe wake, Ramovic amewataka wachezaji wa Yanga kupigania pointi tatu za kesho, lakini pia kuhakikisha timu yao inakwenda kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Bara. Kocha huyo ameiongoza Yanga kwenye jumla ya michezo 13 ya mashindano yote ikiwemo sita ya Ligi Kuu Bara iliyoshinda yote, sita ya Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya makundi akishinda miwili, sare mbili na kupoteza mbili, pia mchezo mmoja wa kombe la shirikisho FA akishinda pia. Ramovic mpaka anaondoka Yanga alifanikiwa kuongoza msimamo wa ligi kwa saa zisizozidi 24 kufuatia ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Kagera Sugar akiishusha Simba kabla ya wekundu hao kumshusha siku iliyofuata ilipojichapa Tabora United. Ramovic kutua kwake CR Belouizdad atakuwa amemnyima ulaji kocha wa zamani wa Simba Abdelhak Benchikha aliyekuwa kwenye mazungumzo na klabu hiyo kwa takriban wiki moja sasa baada ya kuachana na JS Kabylie. Usiku huu pia Yanga imetoa taarifa kuhusiana na kuachana na kocha wake huyo, ambapo uongozi wa klabu ya Yanga SC umefikia makubaliano ya pande mbili kuvunja mkataba na kocha Sead Ramovic na msaidizi wake Mustafa Kondo. Katika hatua nyingine, klabu hiyo ya Young Africans imetangaza kocha wake mpya Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa. Kocha Hamdi mwenye uzoefu mkubwa wa kufundisha soka akiwa amefanya kazi barani Ulaya, Asia na Afrika anaungana na timu hiyo mara moja kuanzia majukumu yake mapya. Kocha huyo mbali na uzoefu alionao, pia ana mafanikio makubwa katika soka la Afrika akishinda taji la ligi kuu ya Algeria na kucheza fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu wa mwaka 2015-16 akiwa na USM Alger. Na hiyo ndio taarifa na kuhusiana na kocha Sead Ramovic kuondoka klabu ya Yanga.